Prayer. Prayer, power of God, that is with the power of Holy Ghost. We call it spirit prayer. And this spirit prayer is the only one that can set you free. When you just exercise prayer, you likely all what you are seeing now, see people falling in trance, people choke, people this. We call it spirit prayer. Because we are not fighting the flesh and blood, but the power, principality. Because we are used to exercising prayer. This is why sometimes when you see somebody touch, you say, what? Does he carry anything in the hand? No. Because it's not the one that touched. That is why it happened like that. But if I'm the one touched, no problem, you still remain the way. The same. But if you are not the one that touched, your body will be transcended. To transcend your body is to find your body lighter, and you cannot control over it. You have no control over it. When you cannot control your body, you see yourself, means something has come upon the body and make it immaterial. This is material. This body you carry is material. But if something come upon it and become immaterial, can the immaterial stand? A paper, can paper stand? What happened? It will check it like that. That is immaterial. That is your body. When the power come upon it. When the power come from above upon your body, your body becoming immaterial. But right now it's material. When you put material down, it will stand. But when it is immaterial, you see, where's your husband? Come.
Tanzania.
Come here. You escape death.
Yes, man of God.
You escape death.
Yes.
That is why I have to talk to you. Come.
Tanzania.
Come here. You escape death.
Yes, man of God.
You escape death.
Yes.
That is why I have to talk to you. I touch you.
Yes, man of God.
You escape this death by now because you are in coma. You are in coma. And the Lord saved you. Come on. Can you see? That is, he has no control over this body. Can you see? She has no control over that body again. You see? That, can you see? He can control it now. He control her body.
Voyez comment cette femme est sous l'influence du Saint-Esprit, alors que le prophète TB Joshua prie pour elle, dans le nom puissant de Jésus.
Stand up. You are facing your hard time.
Yes, man of God.
And you are a very good prayer warrior.
It's true, man of God.
But there's spirit of loss that came upon you.
It's true, man of God.
You cannot control it. You just find yourself, you don't know how it come upon you,
I always have these thoughts on my mind.
but it's gone. It's gone.
Thank you, Jesus.
You can face your career now.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Jésus a dit à cette femme qu'elle avait l'esprit de la luxure.
Thank you, Jesus.
Come on, I'm coming. Come on, stand up. Stand up. Actually, come on.
Na baadaye TB Joshua anafariki, lakini kama mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi alivyokwisha tudokeza, roho wake anaishi na kutenda kazi na wale ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ishara hizi zinaambatana nao wale ambao ni watoto halisi wa TB Joshua kama ilivyo katika Marko 16. Mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi anafanya safari yake ya kitume kwenda kumzika baba yake wa kiroho Prophet TB Joshua. Ni mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi alipotembelea SCOAN mwezi wa 8, ilikuwa hii mwaka jana. Hizi ni picha mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali hayo unaweza ukaona. Na mara baada ya safari hiyo, mtume wa Mungu aliye hai anawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza. Ni safari ndefu hii, na anapokewa na halaiki ya watu mbalimbali wa kanisa la Mtume Paulo na wengineo waliofika katika viwanja vya ndege vya kimataifa vya Mwanza. Na baadaye msafara maalum wa maandamano hayo ukielekea katika viwanja vitakatifu vya kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Tunawashukuru sana kamati nzima ya mapokezi na itifaki kwa kazi yenu na wale wote waliofanikisha zoezi hili. Ishara hizi zinaambatana na mtume wa Mungu aliye hai kila anakokwenda, na watu mbalimbali wanapokea uponyaji kupitia kwa mtoto wa kiroho wa Prophet TB Joshua, mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi. Sote tumefika hapa tukiwa na changamoto mbalimbali za uchumi, magonjwa na kadhalika, lakini kupitia kwa mtoto wa kiroho wa TB Joshua, mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi, tumeuona ukuu na utukufu wa Mungu akitenda kwa namna ya kipekee kabisa, na watu wakifunguliwa, watu wakiponywa na watu wakirejeshewa vile ambavyo muovu ameviharibu. Nawe unapotazama popote pale kupitia KMPT Media, habari njema za uponyaji, umbali sio shida. Mungu akubariki na kufanyia wepesi wa kufika mahali hapa. Tunapatikana jijini Mwanza, eneo la Kiseke, ndipo makao makuu ya kanisa la Mtume Paulo nchini Tanzania. Na hapa waumini, halaiki hii haikuwa siku ya ibada, walifika kumpokea mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mupapi baada ya kutoka kumzika baba yake wa kiroho huko SCOAN.
Absent in the flesh, yet ever present through his legacy. His footprints remain visible in the hearts he touched, the faith he awakened, and the hope he restored. Though he has laid down his earthly mantle, the impact has not faded, the light has not dimmed, and the message has not grown silent.